Tukikaa lisali moja studio, tukikuta beat zari zimeshapikwa, tunarekodi track 4. Mashabiki wangu mimi hapa hivi ni maniga from the fullest.
Ule mzuko wako kusikiliza, lakini leo akisikia hit afu kesho wakutana na nyingine ni jabali, kesho kutwa wakutana na jiwe gizani, inakuwa ni uwi.
Sasa hivi Udani Gang ikitokea mtu yoyote akasema bana, okay, mimi natia pesa zangu kwa ajili ya kusapoti sasa vizuri, yani na mikataba kabisa bana, tufanye kazi in a reality way, wanasema wazungu hivyo bana, yani kwa uhalisia. Kwa bana, naweka kibunda hichi hapa ni video, si hapa ni audio bana, hii ni promotion bana. Sasa kama management.
Kimikataba. Asi, kwanza huyo wenyewe huyo mtu ambaye atatokea kufanya hivyo, naona ndo atakuja kupindua Arusha, maana hapa hivi wenyewe hatuna support, tunafanya hivi.
Okay.
Hapa hamna support yani, hapa hivi support ni ya mabraza wachache kama nilivyokuambia Fekeche, Luka na braza yetu Champion Dero, katika 1 na 2, umeona?
Okay.
Tunafanya hivi. Akitokea management ambayo anasimamia ni kazi za udani, ase tutawatoa damu. Awalai. Damu zitatoka, maana yenyewe sasa tuna ma project kama 100 kadhaa. Sisi tukienda studio mwani hatukai lisa.
Okay.
Tukikaa lisa tunarekodi track 4.
Okay.
Tukikaa lisa moja studio, tukikuta beat zari zimeshapikwa, tunarekodi track 4. Kutokana na nini? Hatuandiki mistari studio. Sisi tuna ma project yako kwenye kichwa ya kutosha. Chorus paka intro, yani intro paka outro.
Watu mnamaliza.
Zipo tu, alafu ni for the fullest, yani naongelea mtaa tu. Unaweza ukasikia ameongelewa demu huko.
Kwa nini?
Yani demu akiongelewa huko ni demu aliyekaza. Yani hapa hivi ni life, unajua nini? Unaangaliaga mashabiki wako ni watu wa namna gani. Mashabiki wangu mimi hapa hivi ni maniga from the fullest. Machaliwa mtaani, machaliwa street.
Kuhasa.
Ndio maana utasikia yani hata track ukizisikiza kwa umakini ni track zinaongelea real life, so ya kutunga tu.
Okay.
Yani mambo yametokea kweli, kama sio kwangu kwa Buda au kwa machizi.
Okay.
Yeah, utasikia mtu ametajwa pale, sio kama ni jina tu limeenda na vina, ni niga kweli.
Okay.
Hivyo.
Sawa, mimi natamani kufahamu sasa hivi, of course kila aina ya muziki hapa duniani, iwe si hip hop ambayo mnaimba nyie, iwe si R&B, iwe mapiano, iwe singeli, ili msanii aaminike kwamba bana huyu kweli ni msanii ambaye ametulia kwenye muziki, nahitaji yale mambo na extended playlist wanaita EP, si mambo na album. Kwa Udani Gang, lini album inakuja?
Asi.
Tuanze hapa. Kwa sababu mmesema magoma yapo mengi ya kutosha, kwa sababu yani hata ukisema bana kama zipo ngoma zaidi ya 100, kwa sababu hapa kuna album za kumwaga.
Yani
Acha nikujibu ile swali, unajua kwa sababu gani? Umeona hii masuala sijui ya DistroKid sijui nini, tumeshafanya kama mara 3 hivi, alafu hela zimepotea tu huko duniani.
Okay.
Yani kiufupi hatukupata mtu sahihi wa kutufanyia hiyo. Umeona? Lakini tunavyoongea hapa hivi sasa hivi, shout out sana kwa Brother DX, tumeshafanya hiyo mambo.
Okay.
DX anapambana nao pale vile. Soon track zote za udani ambao unazijua wewe zitapatikana kwenye platform zote.
Okay.
Sijui TikTok, sijui wapi. Tulikuwa tunadili pia na mambo ya BASATA nini.
Okay.
Maana tunajua genge imeshakuwa, kwa hiyo sije katokea mtu amechapisha logo yetu.
Afu akaanza kutumia, anapiga zake kibunda.
Akaanza yeah, sawa. Hiyo tulideal nalo kwanza hilo. Nadhani soon tu tutakuwa tumekamilisha. Na track kama tulivyosema tumeachia ile mixtape letu. Yaani ndani ya siku 5 zitakuwa kila mahali.
Okay.
Kwa siku 5 kutokea leo zitakuwa kila mahali.
Okay.
Hivyo yani. Alafu baada ya hapo hivi tuna albamu yetu ambayo tunaitengeneza. Tumesha rekodi nyimbo karibia 6. Umeona kwenye hiyo album. Hiyo album tunataka tuje ki style nyingine. Hiyo tutaiuza kupitia WhatsApp before kuiupload.
Okay.
Ili kuendeleza mfuko wetu wa udani, tuweze kufanya movement.
Na movement ziweze kusonga.
Unajua movement bila do ni uongo.
Okay.
Utaisha tu tutatoa video za hatuwezi kutoa kitu kikali.
Okay.
Hivyo yani kiufupi ndio hivyo yani makazio ndo yameanza, tumekaza kama noma.
Si ndio?
Tumekaza laana.
Nakubali sana bana. Tumalizie mwisho, of course Udani Gang sasa hivi ukiongelea kati ya makundi ambayo yanafanya vizuri A Town, Udani Gang lazima uhitaji. Tena unaweza ukahitaji hata kwenye ile top 3. Ni nini ambacho mnajifunza mkiona okay, mbona kila sisi tukiachia ngoma, tukiachia hata video iwe Instagram iwe TikTok inaenda? Na kitu gani ambacho mnajifunza? Mnahisi labda kuna siku mtakuja bana, Udani Gang itakuja idondoke?
Au Udani Gang inabidi tuendelee kuchapa moto, iendelee kukaa hapa hapa. Kitu gani ambacho kinakuja kichwani kwenu kila mnapoachia kazi yenu yoyote, iwe challenge, iwe video, iwe audio, inakuwa na mapokezi mazuri?
Hapo sisi tunaamini, yani kila tukiachia kazi tunaiweka mfumo wa kazi nyingine iliyokaza ili watu waendelee kuzipokea. Maana mtu akikusikia leo umetoa kitu cha msingi, afu kesho akakisikia hakina maana, anapunguza ule mzuko wako kusikiliza. Lakini leo akisikia hit, afu kesho akakutana na nyingine ni jabali, kesho kuta akakutana na jiwe gizani, inakuwa ni uwi.
Okay. Hapa
Umeona kaka, sisi kwanza wenyewe kiufupi, yani sisi tunafanyaga. Sisi hatu complain sana. Tunafanya tu. Kuna nyingine haziendi. So zote zinaenda, kuna nyingine haziendi. Tukishaona hii haijaenda, tunaangalia ni nini imesababisha labda haijaenda. Tunagundua pale labda ni kitu fulani fulani. Sasa hivi ndio maana nakwambia tumeokoka. Hawataona tena makushi, mirungi, sijui nini, maukatili, ukatili sijui mwasime. Sasa hivi tunakuja kama wanavyotaka, tumeamua kuishi wanavyotaka wao. Si umesikia?
Okay.
Yani kiufupi ndio hivyo, yani sasa hivi tumeimprove. Tumeona tulikuwa tujiamini, lakini wenyewe ndio wamefanya tujiaminie kweli, mpaka wanakaa wanalala wanatuwaza.
Kuna watu watasema Udani Gang bana wameogopa, that's why wameamua kuokoka.
Yani tumeokoka, sio kama tumeogopa. Street watu wanakufa, maniga wanaondoka. Babji kaondoka, Jointi katutoka, kana jomba letu Shebezari kadondoka. Bora tumeokoka.
Bora tumeokoka, tulishasota jela la maniga tumetoka, jala litusokota, sasa hivi janja naogopa. Bora nimeamua kuokoka ise mzee, maana sio kimbea.
Tumeokoka sio kimbe. Yani tumeokoka sio kama tumeogopa. Tumeokoka kutokana na nini? Pia inakuwa ni wanapata cha kutuongelea. Si unajua?
Ndio.
Msiwaite wale wauni. Siuoni. Umeona eh? Kwa sasa hivi tunataka tupige piru, alafu ikiwezekana zile za zamani ambazo tulikuwa tumekosea tutafuta.
Okay. Video ya The Chosen inakuja lini mzee wangu? Kwa sababu tayari hii hapo hawajakaza imetoka video na hii hapa Vivo Queen Mapanchi, of course ni moja kati ya ngoma ambayo ni nzuri na kali sana. Mapokezi ni mazuri. Video yake inakuja lini?
The Chosen kiufupi tutaifanya video.
Kwa nini?
Yani haipo kwenye project yetu za video. Unajua kila track sisi tuna kutokana, yani kutokana hatuna, ingekuwa ni shavu lipo au management ipo, ni video inafanywa tu. Lakini sisi gharama zetu tumeamua kuelekeza kwenye track nyingine ambayo ni piru kabisa, inaitwa Baba Mchungaji. Hiyo ni special kwa wachungaji wote.
Okay.
Inaitwa Baba Mchungaji. Kama umeshasikia tumeshafanya challenge kama moja hivi huko ma TikTok. Ya, inaonekana mchungaji fulani ambaye anakula mafegi akiwa yuko chocho, au anakunywa pombe akiwa yuko chocho, au ni mtu wa totos huko nje, lakini akifika kanisani anajidai ndo mtu wa kutoa ushauri.
Okay.
Umeona? Alafu sasa baadhi ya waumini wanamjua ni mzee wa toto. Yaani ni kama imekuja kama utani fulani lakini na ujumbe.
Hiyo idea kaileta nani?
Idea hiyo ni ya udani kama hivi, yani tumekaa tu tulikuwa tunaona wachungaji ambao wanakuja maskani, unakuta mchungaji anapita tu anafika, mmekaa mahali mnavuta labda anawaletea zile style, hey, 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 nyinyi wote wana watu wa motoni, nyinyi ni kundi lilopotea. Sijui unaelewa? Yani kabla haja kuombea na kujulisha makosa yako, alafu ndo anakuambia upige magoti akuombee, umeona?
Okay.
Wapo, alafu tunawajua ujuzi tu, mbona alikuwa ni kinegea. Leo kavaa suti na Biblia nini, amekariri mistari miwili ya Biblia, anakuja maskani anajidai anatuhubiria. Mara anatuhubiria leo basi tunakukimbia kimbia siku mbili tatu tena umerudia kule. Hao wachungaji wapo wengi sana, mchungaji wa mchongo yani.
Okay. So hiyo ngoma inakuja lini?
Soon yani ndo tunataka tuipige na video.
Okay.
Yani inatoka na video yake kabisa.
Okay, kutoka Udani Gang bana, pale mchungaji ambaye atatokea kwenye video, mchungaji atakuwa ni nani? Bana pastor.
Mzee.
Pastor umetulia.
Nimetulia.
Pastor, kumbe huko kwenye chochoro kuna vitu unavifanya.
Si ndio sisi unajua yenyewe kwenye 1 na 2.
Tuelekeze sasa pasta, kuna vitu unavifanya chochoro alafu huku ukija bana unatuambia bana pigeni magoti, nyie ni wa motoni tu.
Yaani huo ni ujumbe kwa wale mapasta ambao tunawaita mapasta wa kizazi piru. Mapasta ambao wenyewe pasta akikaa maskani anakuja baadhi ya maskani tunachoma naye mashada, unakuta pasta huko anachoma hadi mashada, unasikia huko chini ni pasta anaye kanisa.
Okay.
Yani watu wajitahidi kuamini mapasta wa kweli.
Wapo na wanajijua, wakituona tu hivi wanajua ni wao tunawaambia.
Hao majamaa wakituona hivi hapa hivi wanajua ni wao ndo tumewaambia. Yani pasta anakuja maskani afu anaye kanisa.
Hawana makanisa.
Okay.
Kwa sababu sisi tumeshamjua atuletei za kipasta. Wengine sasa ambao wamjua akiwakuta maskani zao, nyie ndo vijana mliepotea, nyie ndo kondoa Bwana, hamtaki kanisa. Si unajua hizo.
Sema una sauti kama ya kipasta mzee wangu, au tufungue kanisa nini?
Mjomba wangu, kufungua kanisa ni kucheza na Mungu. Mungu afanyiwi mzaa, Mungu afanyiwi utani.
Si ndio? Si ndio?
Sisi wenyewe tunampenda na kumwamini Mungu wetu, maana ndo anatufanyia maajabu kuliko wao ambao wanajifanya na michongo michongo. Maajabu yote ni ya Mungu.
Okay. Sawa bana, tumetumia muda mrefu kupiga story, of course nadhani kutakuwa hakuna la ziada kama ambalo naweza nikasema bana, labda kwa mashabiki zenu wategemee nini. Of course nimeshasema kuna brand new joint inakuja bana ya mchungaji na vitu kama hivyo, lakini kuna mambo na mixtape inakuja soon hivi. Nadhani kwa hayo ni kwa ajili ya mashabiki. Mimi huwa napenda sana bana nikutana na wana hip hop, huwa tunamaliza bana na mavesi za kutosha, mabazi ya kutosha bana. Sasa tuondoke mzee wangu. Mimi nawaachia microphone hii hapa, mcheze nayo wenyewe.
Tuweke biti au tuchane akapela?
Tunaweza tukaweka biti?
Biti zipo.
Tuliweke biti bana. Hebu tuliweke biti hapa. Hiyo ni kwa heshima kabisa bana.
Yeah.
Bana, tunakula zetu hapa ma freestyle, alafu mimi nitaondoka kidogo niwaache wanangu Udani Gang wateketeze hizi hapa dakika kadhaa za mwisho mwisho kabisa. Vipi
Ngoja tuliwashe li mdundo ngoja tuliwashe kwa mdundo, hatuna kitu pa tungepiga fundo.
liwashwe bana.
Si unajua niko hapa na budani, pembeni huwezi kumjua naitwa nani. Amekuja chali yangu yuko nyuma hapo vipi? Yeah. Yeah, yeah. Ehe.
Aha.
Represent for the fullest.
Kama noma.
Yo, yo, wazee wa jela jela maniga siku hatulali. Wajela jela masela wamerushwa mbali, wengine wamekufa kwa jali. RIP Shebezari, bro umemaliza safari, amen. Amen. Kaze Mola na kubali mamen. Street maniga tunafichwa na maskari mamen. Basi sanuka road rules and the ral mamen. Mamen, maisha situlete kasi. Pombe mirungi imetosha tuseme basi. Hatujifungi makoro akituona waki. Tulatemea bero amepanga kutoa taki. Na sini makachero hatuna mahali pa kushtaki. Life letu boda toyo alafu ni mshikaki. Mkataba waki waki, papu yangu harakati mimi siachi na isipolipa ntawasachi. Tawasachi paka bongo papu imeniharibu bongo, naona bongo flavor uongo maana bwana kata viuno kawa Kongo. Arachuga nembo salamu zende kwa tembo hadi Simba. Waambie ukumi chano no kuimba, tunaishi kimuungano no kuvimba. Makiritimba likivimba ni kisanga. Watoto wa mtaa kila vita tunapanga. Kukisu naitwa nanga, maaba ni Tanga. Machalia chuga tuna mchele wa kukaanga.
Aha. Na hasira na do, mi ni mtoto wa mtaa, nawaza ni kisko, ni mkomboe mama na njaa, nategemewa na ukoo alafu mambo haijafaa, hili linanumiza roho ila naipanga ni jaa. Life ni la moto la shoki kupambania, siamini kwenye ndoto, sa vipi nitasikilizia, japo napitia msoto, sina wa kumlilia, siogopi kushika ngoto, naogopa kutangulia. Life ni la kwangu ila riski paka nkipewa, toka tangu na tangu sijazoea kumegewa, ukombozi nguvu zangu sina urisi niloachiwa, naishi na rafiki zangu kama ndugu mnaelewa. Natokea mtaa, watu wana hasira, watu wana njaa, watu wameshajizira. Ukija utashangaa watu wamepoteza dira, vijana waponga wanapotea mna ajira. Alafu sichukulie poa, kula ni mara moja alafu poa, ukila mara mbili kuna sherehe alafu ndoa. So kama tunafili ila wanatukosoa, si unajua ukisimama kwenye ukweli unawaboa.
Yeah, sikia rhyme, sikia ranga, sikia, yeah, usituharibie CV na waambia hivi, leo nimekutana na mchizo wa Mnazi TV, hizi freestyle nazipiga paka basi, wanasema Kida Rhymes wa maua au Shamsi, si unajua ni gani soka sipendi mamamsi, sina kashi kubababake kubababake, twende tukanyake, hizi freestyle nazipenda dada yake, ye ndo azipendi, anauliza kitu ambie mbauda ndo stendi, tuko hapa na mamen budamani, tupotezi ramani, hey, town ndo nyumbani.
Mbaudani huyu anaitwa nani? Amevaa kapero si maniga ba chegerapya.